Poleni sana kwa msiba.
Asante wote huu. Na hili kwa kweli ni pigo kubwa sana kwa MC Pilipili na kwa vijana wote na wanatasnia. MC Pilipili ni mtu wa watu. Kwa kweli alikuwa anampenda mama yake. Alionyesha jinsi gani thamani ya mama. Na kiukweli ametuliza watu wote humu ndani. Ametuliza hata tusiokuwa labda hatumjui mama, lakini tumemtambua kwamba MC alikuwa na mapenzi naye. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba nimesema kila jambo anapanga Mwenyezi Mungu. Ni ngumu kuamini, lakini kwa Mungu kila jambo linawezekana. Ni wasii tu wasanii, mtu tunajitokeza kwenye mambo kama haya, tusichague chague. MC ni mtu wa watu. Niliamini leo tutamsindikiza mamake MC kwa wingi wa wasanii wenzetu, lakini nalo naona hili jambo limeshindikana. Kwa mimi nataka kusema kwamba ni vizuri mambo muhimu ya maisha kama haya basi tuyapeleke katika jamii. Kwa hiyo mimi nataka niwasihi wasanii wenzangu wote kwamba linapotokea janga la msiba kama hili ambalo kiukweli MC Pilipili amefiwa na mama yake kipenzi, tusichague basi sehemu za kwenda tukachagua huu msiba wa Juma ndio twende, huu msiba wa nani ndio twende, huu wa nani. Mimi nilikuwa na imani kabisa kwamba leo pangefurika hapa, wangefurika wasanii mbalimbali, kwa sababu MC Pilipili ameshafanya kazi na watu wa Bongo Flava, ameshafanya kazi na muziki ya bendi, ameshafanya kazi na waigizaji napo ni sana sana. Lakini ukiangalia hapa tunaona kina Johari, wasanii wa Uzalendo Kwanza, ma MC, tunaona kina Nkozumo ambao ni mabalozi wenzake Asasi, tunamuona Benpo yake na watu wa kwaya. Kwa hiyo nilitarajia kwamba wengi wangejitokeza kumsindikiza MC, kumpa nguvu MC, maana faraja ya MC Pilipili ni sisi. Haimaanishi kwa njia gani yoyote ile. Kwa mimi nataka niseme tu kwamba tujifunze, tukimbiliane wakati wa shida. Ndio jambo muhimu sana. Wakati wa shida haimaanishi tumegombana, haimaanishi tumetukanana, haimaanishi wakati wa matatizo kama haya tukimbiliane. Niwashukuru Watanzania waliompa pole, niwashukuru viongozi wa kiserikali waliompa pole MC, niwashukuru na wale waliomsaidia MC Pilipili kuhakikisha leo anamzika au anapeleka mwili wa mama yake, mama pamoja na mama mdogo kwa pamoja Dodoma. Mungu ampe nguvu, ampe stahamili na ampe vile vile hekima, maana inaweza katokea maneno mengi ambayo ya wapuuzi ambao hawana busara. Sasa wamerogwa, wamefanya hivi, hapana, yeye amtangulize Mungu mbele. Asante sana.
Labda tunasikia nyinyi wasanii mnachagua misiba kuhudhuria. Mkiona msiba huu au damshi sana ndio maana watu wanatokea wachache. Ukiona msiba hii ikoje hii? Na wewe unatokea sana unaonekana kama Steve anapenda dili sana kwenye misiba. Hii ilikoje?
Mimi ndio maana nimesema ni wapuuzi tu. Iangalie kesho yako na utu. Mimi na MC Pilipili ni marafiki, ni kijana wangu, lakini vile vile ni balozi mwenzangu wa Asasi, ni mwana uzalendo kwanza. Kwa hiyo nimekuja hapa na kofia kama sita, lakini vile vile ni mtu ambaye naye anajulikana kwenye jamii. Na hili jambo limenisikitisha kwa sababu mama mzazi na mama mdogo kwa tukio moja. Na swala la kudamshi kwenye misiba, mimi sidhani kama kwenye misiba kuna kudamshi. Watu wana huzuni wanakuja kudamshi. Utavaa kipi kipya kwenye msiba ambacho udamshi? Utanyoa staili gani ambayo watu hawajainyoa uje udamshi? Utakuja na gari gani ambayo watu gari hiyo hawana utakuja kudamshi? Kwa sababu hapa hakuna kutunza, hapa kuna sadaka. Utatoa sadaka kiasi gani uje udamshi? Kwa mimi nataka kusema tu kwamba lazima tuungane, tuwe wamoja. Lazima tukimbiliane, tusichague msiba wa nani utakuwa babu kubwa. Twendeni tukimbiliane kwenye shida na raha. Kwisha habari yake.
Dajuari, kidogo neno lolote kwa pole kwa MC Pilipili ukiwa kama msanii wa kike ambao umehudhuria hapa.
Steve. Cha kwanza, msiba ni wa masikitiko makubwa sana, na msiba si tu wa MC Pilipili au wa familia, hapana, ni msiba wa watu wote, msiba wa watu wote wa tasnia, msiba wa MC, yani msiba wa watu wote wa karibu na MC Pilipili, kwa sababu cha kwanza ni mama zetu wametutoka ghafla sana. Sawa, ni mipango ya Mungu, tunamshukuru Mungu kwa kila kitu, lakini pia lazima tusikitike kwa sababu ametoka ghafla. Na mpa pole sana MC Pilipili zaidi pia, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa kama mtu na pacha yake na mama yake.
Alimpenda sana mama yake, walikuwa ni kama marafiki, walikuwa ni watu ambao wako pamoja, hawachani muda wote. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tumshukuru Mungu kwa kila kitu, mipango ya Mungu haina makosa. Pole sana familia, pole MC Pilipili, na sisi wote tunajipa pole kwa sababu ni msiba wetu sote.